Najisikia vibaya kukuona kila siku nalala hapa sebuleni peke yako. Twende chumbani kwangu kalale.
Naogopa kwenda kulala na wewe.
Kwa nini?
Basi tu sitaki. Naogopa usiku usije ukaanza kunishika bure.
Amini kwamba siwezi kufanya kitu chochote bila ridhaa yako. I promise. Twende tukaangalie na movie.
Sawa. Ila usije ukasubutu kufanya chochote. Sijakukubalia bado.
Najua.
Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, huba, huba. Siri ya huba, love and bad, love and pain. Huba, huba, huba. Siri ya huba mapenzi, yeah. Fungua macho yako moyo, uone ninayoyapitia. Mapicha. Yeah. Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, huba, siri ya huba, love and pain. Huba, huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako moyo, uone ninayo.
Bosi, mambo vipi?
Poa, niambie.
Ah, mimi nimepata habari mpya.
Niambie haraka haraka, nataka nicheki game hapa.
Sawa. Sasa bwana yule brother yake anaipinga ni. Alafu sasa amenipa mchongo wa kumfuatilia yule mume wako. Anataka kujua anapoishi. Lengo lake kumbe anataka akamtolee mahali RK ili amue kabisa ni mwako.
Aha. Kwani unapajua demu anapoishi?
Hapana, sipajui. Ndio hapa nilipo nawaza namna ya kupafahamu ili nifanye kazi yangu.
Sasa hapo tufanye kitu kimoja. Uendelea kuwa karibu na huyo mtu. Wakati unamfuatilia huyo demu, ukishajua anapoishi wewe nitumie. Kama lakini watakuwa hawamjui nyumbani kwao, basi mimi nitakachokifanya ni kwenda kumchumbia kimya kimya, halafu mambo mengine ataendelea huko mbele ya safari.
Wewe haina noma. Nitakujulia. Ngoja na mimi niende nikacheki.
Basi poa, nitakucheki baadaye game ishaanza.
Babe, una shida gani? Mbona toka umekuja umekaa tu, hutaki hata kupanda kitandani?
Amna, ni yule mzee tu nyumbani ndo ananisumbua, sijui hata nifanye nini.
Ondoa wasiwasi. Naomba unisikize kidogo, kuna kitu nataka tuongee.
Niambie, nakusikiliza.
Nataka nijue una mpango gani kwenye maisha yako kuwa na mimi.
Kivipi yani? Au unamaanisha nini?
Namaanisha siku moja mimi na wewe tuwe kama mke na mume, yaani tuishi pamoja.
Mimi na wewe tuna wiki mbili tu. Sasa tunawezaje kuwa na ndoto ya mafikirio makubwa kama haya? Tunatakiwa kwanza kila mtu amjue mwenzie, alafu ndo tutaanza kufikiria hayo.
Naelewa, ila mimi na wewe kuna kitu tushafanya tena zaidi ya mara moja.
Tumefanya nini?
Tumefanya mapenzi.
Sasa kufanya mapenzi ndio inatosha kuwa tumezoeana? Wewe una uhakika gani kama mimi nakupenda kweli?
Acha utani Benly, mimi nina kitu kikubwa nataka nikwambie.
Kitu gani?
Baada ya kufanya tendo mimi na wewe, mimi nina mimba.
Eh?
Nina mimba yako babe.
Ni sawa, lakini mimi kwa sasa sina mpango wa kupokea mtoto.
Usinifanyie hivyo please. Mimi nakutegemea wewe na siwezi kuitoa hii mimba, naogopa sana.
Unajua safari ya mapenzi huwa na vitu vingi sana, na kila mtu anayependa huwa anatamani kupata mtu ambaye atampa faraja. Kwa hiyo hata mimi natamani kuianzisha hii safari na mtu ambaye atanifaa katika maisha yangu.
Ni nani? Au unahisi nani anaweza kufaa kwenye safari yako ya mapenzi?
Aisha, hasa nafikiri kuna mtu tofauti na wewe? Mimi nakupenda wewe, natamani kuianzisha hii safari na wewe, licha ya kwamba najua bado sina uwezo sana kifedha, ila na imani kabisa kama utakubali kuwa na mimi, basi nitajitahidi kufanya kila kitu kiwe sawa.
Hivi, naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Ni kwa muda gani mtu anaweza kupenda ikiwa alishawahi kuumizwa?
Uwanja wa mapenzi ni mpana sana. Kuna wakati unaweza kuwa na mahusiano na mtu alafu kaachana naye, ndani ya muda mfupi anatokea mtu mwingine, unaanzisha naye mahusiano, unajikuta umempenda sana kuliko mtu ambaye ulikuwa naye. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mapenzi ni kama shule, yaani kama ile mtu unaanza darasa la kwanza, la pili, hatimaye unafika form 4 au form 6. Kwa hiyo katika mapenzi ni lazima uupe moyo wako experience ya kujua maana halisi ya mapenzi, na ndio maana unapoanza mahusiano lazima tu uumizwe ili moyo wako upate ukomavu.
Aha. Kwa hiyo lazima upitie mahusiano mengi ili upate mtu sahihi.
Hapana, lakini ni lazima upate mtu sahihi ambaye atakufaa katika maisha yako.
Sasa nitajuaje kama nimekutana na mtu sahihi? Kwa sababu wengi wamekuwa waongo. Mtu anakuja anajifanya anakupenda, ukishampa tu anabadilika.
Ya, ni kweli, lakini hiyo ipo katika pande zote mbili. Hata wanawake anaweza kumtamani mwanaume, lakini akishakutana naye kimwili tu anamshusha thamani yake. Japo wanaume ndio wanaongoza sana kwa tabia hizo.
Hapo tu mimi ndo panaponifanya na kuwa mwoga.
Kwa hiyo ndio maana unaogopa kuwa na mimi.
No, sijamaanisha hivyo RK. Ila mimi naogopa kuumizwa. Moyo wangu umechoka na maumivu.
Aisha, kama ambavyo wewe unaogopa kuumia, basi hata mimi naogopa sana kuumia. Na ndio maana natafuta mtu ambaye hatautesa moyo wangu.
Wewe umejuaje kama mimi siwezi kutesa moyo wako?
Ukiamua kunipenda tu inatosha, kwa sababu naamini kwamba hisia za mapenzi huwa zinabadili mtazamo wa mtu. Kwa hiyo kama ukinipenda, sidhani kama naweza kukubali kuniumiza.
Sawa, nimekuelewa.
Aisha,
Abe.
can you love me?
Huba. Ooh, huba. Siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako moyo, uone ninayoyapitia. Napitia. Mm, mm, yeah. Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri kwenye mapenzi, ndio maana nikajiweka wazi. Ziko wapi ahadi za matumaini kwangu? Love is pain again and again. Nina siri ya huba inanishinda kuificha. Huba, huba, huba. Siri ya huba. Love and bad, love and pain. Huba, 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 huba. Siri ya huba wapenzi, yeah. Fungua macho yako moyo, uone ninayoyapitia.
Babe, uko sawa kweli? Mbona unaonekana kama uko sawa? Kuna tatizo?
Nipo sawa.
Sasa uko sawa kivipi wakati naona kabisa umeamka kimya kimya na umevaa unataka kuondoka?
Mimi nafikiri ungenielewa tu kuhusiana na hilo swala la mimba.
Kwa nini nifanye hivyo Benli? Kwani una wasiwasi gani? Na wasiwasi wako ni nini? Kwa hali yako unaona unashindwa kulea hii mimba?
Sio kwamba siwezi kuilea mimba au siwezi kumlea mtoto, ila tu kwa sasa siko tayari kupokea mtoto.
Imeshatokea sasa, tayari nina mimba yako. Ina maana ukisema nitoe, nitakuwa kila siku nikibeba mimba utaniambia nitoe? Nitakuwa nina kizazi gani? Eh? Mi siwezi.
Basi kama huwezi, tafuta baba wa kulea hiyo mimba. Nenda katoe.
Kumbe Benli ni mshenzi eh?
Karibu sana rafiki yangu, ni muda mrefu hatujaonana.
Ni kweli kabisa. Asante, mimi nimeshakaribia.
Okay, mbona mapema sana nyumbani kwangu leo? Usalama upo kweli?
Usalama upo, lakini kidogo sana.
Kwa nini kidogo? Kuna tatizo?
Kuna mambo nahisi kabisa yanaenda kukuharibia mfumo wako mzima wa maisha.
Mambo gani tena?
Kuna mtu maana sitaki asikie.
Kuna mtu huyo huko chumbani.
Hivi wale mabosi wako wawili wa kiume wale unawafahamu vizuri? Yule mmoja mweusi yule, kuwa naye makini sana, maana anakufuatilia sana.
Kwa nini ananifuatilia? Au anataka nini kutoka kwangu?
Yule anamtaka demu wako. Kwa hiyo usipokuwa makini itakula kwako. Alafu la mwisho sasa, braza yako pia sio mtu mzuri, kwa hiyo naye inabidi uwe naye makini sana. Mimi nimemaliza.
Sawa, umemaliza, lakini ni kama bado umeniweka kwenye mafumbo, sijakuelewa unamaanisha nini?
Tatizo lako wewe, umekuwa mtu wa kujitenga sana na mimi. Yaani ungekuwa umeshajua kila kitu. Sasa ngoja tufanye hivi, tafute sehemu nyingine tofauti na hapa, utaenda kujua kila kitu.
Nimeula wachuya.
Kwa nini?
Benli hataki kusikia neno kuhusu mimba. Anataka nitoe. Eti kwa sasa hayupo tayari kulea mtoto.
Ila dada na wewe. Au basi ngoja nikuache Nisikuingilie kwenye mipango yako.
Amna, wewe ongea tu chochote unachoongea.
Mimi nitaka kukushauri hiyo mimba usitoe kwanza. Alafu kingine, achana na Benli. Huyo mwanaume anaonyesha kabisa hakupendi na wala hana mapenzi ya dhati na wewe. Ni bora ubaki na Rk ambaye anaonyesha kabisa anakupenda.
Ananipenda wapi wakati yupo na mwanamke wake?
Wewe usiliangalie hilo sana. Wewe jaribu kumvuta upande wako, alafu ndo utajua kama anakupenda au hakupendi, kuliko kukomaa na yule Benli ambaye anaonyesha kabisa hakupendi.
Benli ananipenda, ila tu yeye asichotaka kusikia ni hii mimba.
Yaani mtu hataki wewe uwe na mimba, alafu ndo nadhani wewe anakupenda. Mtu akikupenda lazima akuonee huruma, ila yeye hana huruma na wewe, ndio maana anakuambia utoe hiyo mimba.
Sawa, nimekuelewa. Nenda kafanya usafi na mimi nijiandae hapa, nataka nitoke.
Sawa dada, naomba uwe makini, usije ukapotea tu, maana mimi mwenzako mdogo wako nakupenda.
Nitatoka mara moja kuelekea nje ya nchi. Kuna mzigo wangu umekwama huko, nataka niufuatilie. Mtu ambaye nimwagiza amefeli kabisa. Kwa hiyo nitatoka mara moja, lakini nitawahi kurudi.
Ah, okay. Hivi Shemu, unafanya kazi gani?
Mi nafanya biashara ya kuuza spea za magari, huwa nauza rejareja na jumla. Kwa mara nyingi wanazitoa nje ya nchi afu nazileta Tanzania then nauza.
Ah, okay. Hongera.
Asante. Lakini nisikupotezee muda. Ahadi yangu iko pale pale. Kwa nikienda nikirudi, ni lazima tukutane sehemu tulivu nitimize ahadi yangu. Sawa?
Haya, sawa.
Binadamu tumeumbiwa kusahau mabaya tuliyowatendea wapendwa, fiwa ulia machozi ya kweli. Nimefikwa msiba wa penzi lako, yeah. Nina aiba ya aibu moyoni mwangu, sina siri kwenye mapenzi ndio.